Kwa hiyo baada ya chuo hiki kuwa kimejengwa, kitatusaidia sana sisi wazazi kuwaleta vijana katika maeneo haya kupata ufundi mbalimbali. Kuna ufundi ujenzi, ufundi magari, ufundi wa mapishi, ufundi wa cherehani na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa kutusaidia, ni msaada mkubwa. Mpaka sasa vijana wengi wamejiandaa na wamejipanga kuja kupata elimu ya ufundi katika maeneo haya ya chuo ambacho kipo hapa kata ya Busagara, kijiji cha Kifura. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Florence Samizi kwa namna anavyoendelea kufuatilia jambo hili na hatua zinazoendelea tunaziona. Kazi yetu sasa ni kuhamasisha vijana na kuandaa wajitokeze kwa wingi kuja kupata elimu hii kama sehemu ya kujiajiri, na ndio lengo kubwa la serikali, vijana wawe na kazi ya kufanya, wasiwe mtaani tu bila kuwa na kazi.
Safi.
Jina langu naitwa Daudi Masere.
Ndio.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kuleta chuo chetu hapa katika kijiji chetu cha Kifura.
Ndio. Ndio.
Nimesema hivi kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunahangaika sana, vijana wetu wanaenda kusoma mbali, mikoa ya mbali, lakini kwa kukubali kuleta chuo hiki, naamini kitakapokuwa kimekamilika, watoto wetu watakuja kusomea hapa na mambo yatakuwa vizuri.
Okay. Sawa. Na je, watu huduma walikuwa wanaipata wapi? Huduma ya ufundi.
Huduma ya wapi?
Ya ufundi walikuwa wanapata wapi vijana wetu?
Walikuwa naenda kwenye vyuo vingine, kwenye wilaya zingine, mikoa mingine, wanasafiri. Walikuwa naenda mbali sana kwenye mikoa mingine.
Okay. Na
usumbufu ambao tulikuwa tunaupata sisi hasa kama wazazi ni gharama. Tulikuwa tunashindwa gharama ya kuwasafirisha watoto wetu kwenda kusoma kwenye vyuo. Tunapotafuta fedha tunajikuta tumekosa, lakini chuo kinapokuwa karibu watakuwa tayari kwenda kusoma.
Unayo hapo mkononi, ambapo fedha ya maandalizi ya ujenzi pamoja na ujenzi wa msingi ilikuwa milioni 228 na imeshatumika yote katika hatua ya msingi ambayo tulishaimaliza. Fedha za usimamizi milioni 8 imetumika milioni 6, imebakia milioni 1,122,000 na usimamizi unaendelea. Fedha za ujenzi wa maboma ilikuja shilingi milioni 95,751 imetumika milioni 62,460, imebakia milioni 33. Na ujenzi wa maboma kama mnavyoona na kama tutakavyopita, tumefikia hatua ya kufunga renta kwenye majengo mengi. Hali halisi ya utekelezaji wa mradi mpaka sasa ni asilimia 30.5, kwa maana kwamba majengo mengi yamefikia hatua fulani. Jengo la mlinzi asilimia 35.
Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza kwa kuona umuhimu wa kuweka jimbo letu la Muhambwe katika hizi halmashauri 63 ambazo zinapata chuo cha VETA. Wote tumejionea majengo 9 yote yameshajengwa na yamefikia kwenye level ambayo ni ya renta. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa kweli kilikuwa ni kilio cha wanamuhambwe. Lakini kipekee kabisa niwapongeze nyie mnaofanya kazi hapa chuo chetu cha FDC kwa kusimamia huu ujenzi kwa ajili ya kupata ubora.
FDC
Tumeona mmetumia matofali block kabisa mazuri, tumeona zege nzuri, kwa kweli tumeona kazi ni nzuri. Tunawapongeza sana chuo chetu cha FDC kwa kusimamia. Lakini pia nipongeze Wizara ya Elimu ambayo ilidesign haya majengo 6, majengo 9, kwa sababu tumejionea kabisa katika majengo 9 kuna karakana 3 ambazo hizi karakana 3 zikiisha zitakuwa na uwezo wa kuaccommodate fani 6. Yani kila karakana itakuwa na fani 2, labda ushonaji na upishi jengo moja, seremala si bomba maji jengo moja. Kwa hiyo ni design nzuri ambayo tunajua hata tutakapokuwa tumefikia asilimia 50 ya mradi tayari vijana wetu wa fani 6 wataweza kusoma katika eneo hili. Niwapongeze sana Wizara ya Elimu kwa design nzuri. Pamoja na pongezi hizo, naomba niwaombe sasa viongozi wa wilaya kata yetu ya Busagara, lakini kata zote 19 za jimbo la Muhambwe na viongozi wa wilaya, sasa tuwahamasishe vijana. Hiki chuo kitaenda kuisha, kinahitaji vijana waje hapa wasome. Hatuhitaji tena kusafiri kwenda mbali. Vijana waje hapa wasome kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuleta hiki chuo ili vijana wasome sasa karibu. Lakini ameleta kozi ambazo Ni zinaweza kumfanya kijana ajiajiri kwa haraka. Kwa mfano, akijifunza kushona cherehani, akijifunza upishi, akijifunza ufundi bomba, akijifunza ufundi umeme, tayari kuna wananchi kwenye jamii ambao wanahitaji hizi huduma. Kwa hiyo niwahamasishe vijana wote wa jimbo la Muhambwe.